Fanya nyinyi mkwe desi ilikuwa ni nini?
Problème tufai kwa desi njo hii sagisi ninakuya na clear sagisi nilikuleta alors mina karibia Carrefour, mina chunga feu rouge na nistope, njo tracasserie ilikuwa conformément na leo.
Ah. Ah.
Vraiment tuko tunatembea free, il faut tuseme kweli, tunatembea wazi kabisa, unakuya uko huru, njo ukweli niko nayo kabisa, njo changement. Alors na ba president ya association balikuwa sa benye bo sijue kama bako corrompu habatasema donc bana tunabaletea malalamiko wapi habajali, njo ile maviolence tulikuwa tunaishi ndani conformément na leo tunaishi vizuri kabisa.
Mm.
Na hii utawala yenye imekuja, niko nasema wazi kama ni Mungu ndio ametukumbuka, sababu tuko huru kabisa ile kabisa, unaenda vizuri.
Ah.
Kungambo ya PCR ilikuwa ni ile kukutracasser na hauyatumika me bana maltraiter, bana kutusha makuta yenye yapata vraiment naleta souci sasa.
Ah. Ah. Ah.
Mimi niko marié, niko na watoto tano, ni mateso.
Mm.
Lakini kwa ngambo sasa FARDC yenye ilikuwa hapa ilikuwa maake ni 18h, c'est plus pire.
Ah.
18h tunarudia kunyumba, tunajificha mwa nyumba sawa vile makuku. Donc ni kurudia wakakuona na moto
Pardon, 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 mnajificha juu ya nini? Mlikuwa na madeni ya watu ama?
hakuna deni ya mtu, tulikuwa tujue kama ni nini, kama ni ile état de siège yenyewe njo namna yao ya kuongoza sijui. Vraiment niko wazi, niko clair bila oga, balikuwa banatutracasser, banakukamata si, hanione suspect. Vraiment niko mwananchi, sina problème, mais bananikamata, banakamata moto yangu inaingia kule kudepo kuigombola ni 200,000 francs. Aseme juu ya nini?
M23 AFC, ba membre ya M23 AFC Le Monde, ba membre ya M23 AFC hapa Goma, ba président yetu, ba général, ba honorable préparé.
Ah.
Nitaka niseme ya kwamba mimi na remercier sana parce que niko sur terrain mon pays, nilikuwa l'étranger miaka mingi na nimepata huyu frère motard ambaye Ishara ameniambia Bishara Biange Basoda ni motard ambaye anabeba watu hapa Mgoma.
Okay. Ishara Basoda, Biange, Basoda.
Niko sûr que ville ya Goma unaisentir, unaijua bien.
Ndio, ndio kabisa.
Na nikasema ya kwamba
Tena bazi ko ndi umukongomani, ariko kubera nyine kuvuga ururimi rwa famille, kuko iyo turi bavaze tugomba kuvuga ururimi rwo uruhande n'uruhande.
Exactement. Reka mbabwire Abanyamurenge, mbabwire Abanyamasisi, mbabwire Abahutu ba Kongo, mbabwire abantu bose bari hano muri Kongo. Mvuge kwanza ndashimiye M23 AFC, murambe kandi muhagarare, mwaraje kuyobora, mwaza gukura abantu muri confusion twari turimo y'ubwicanyi, y'ubumazi. Reka mbashimire. Kandi reka nshimire umurenge wacu Murambe. Umurenge wacu Murambe, numva ko Abanyamurenge bari kwishima, bari muri Minembwe, turaza kubivugamo mu wundi mwanya. Reka mvuge umuhungu mfite hano, afite directeur ye. Urayifite?
Nibyo, ngiyi.
Hano urayifite? Woyimfashamo?
Ngiyi.
Aya mana yanje njewe, iyi na yo ni ibiki?
Ngiyi. CPGL
Ni chepejere ya Rwanda cyangwe iyi tubona hano, tubona hano niyo mpamvu nza mvuga ngiyo karoti mpatanishi ngabivuga ko guverinoma twari tufite n'aba bandi bashindikana.
ya Kongo. Ngiyi CPGL.
Iyi yitwa carte de lecteur. Leo nimefika hapa niko na plus de 10 ans si ya kunywaka pombe naitwa Tribon. Leo niko na furaha sana. So nitaka tuikale kidogo, uniangalie kama tunaweza kala pale fasi ya hewa kameme. Tuongee. Wewe ni mtoto wa village gani? Ulizaliwa hapa Mgoma?
Hapana, mie nilizaliwa fasi ambayo wanaitwa Bukavu, précisément Nzinzi, ni ma village za kule ma province de Sud Kivu.
Okay.
Tulikia hapa Goma kutafuta bo maisha.
Oui.
Alors naishi fasi ambayo wanaitwa Ndosho, ina miaka
Ndosho. Hey. Dieu merci, vieux Jean Martin. Président Makis, mulikuwa na information mle Katumbist zini, mnaongelea Kendosho inavunja rekodi kwa kutiwe peuple. Mnatembewa mna annonce que peuple kona kufa, mnatembea na mavideo za depuis inaitwa Tribo King. Karati mpatanishi hii inaitwa Tribo King. Nakumbuka à l'époque niko République Démocratique, walikuwa wanatuambia kama hii ni dose ya bapapa, dose ya ba vieux marié. Leo nimeipata après 10 ans. Na najua kwamba haitanipa uganga. Bismillah. Bafan, Tribo ikifika Chine, Amerika, Australia, Canada, mnainunuaga na $50. Leo nimenunua na 4000 francs congolais. Nataka unisaidie habari ya Ndosho. Nimekuya hapa, nilikuwa nakuya kuongea na bafan ambao walisema kama mimi nafanya montage, siko Goma.
Il faut niende kurompwe na mimi nilikuwa kama vile Willy Ngoma, nilikuwa kama vile wengine wanapiblia no bali kia kulibérer Goma iko simple. Nataka niulize kitu kimoja. Amani ya Goma avant na amani, si niko na Android.
Ndio.
Nilisikia mlituimbia sana kwa réseaux sociaux Android, Android, niko na Android. Avant wakati ya Goma ya hawa ndugu zetu na bako leo wakati tulikuwa na Android hivi na tunaona FARDC na kuya na leo kuko changement gani?
Changement iko mingi.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Twakwitwa bande tudafite Minembwe? Twakwitwa bande tutagifite Mibunda? Twakwitwa bande tutagifite Indondo? Twakwitwa bande tutagifite Rurambo? Twakwitwa bande tutakigera mu Bwiza? Kwitwa bande tudafite Imurenge? Twakwitwa bande tudafite Bijombo? Twakwitwa bande tutagifite gakondo? Twakwitwa bande tudafite Minembwe? Twakwitwa bande tutagifite Mibunda? Twakwitwa bande tutagifite Indondo? Twakwitwa bande tutagifite Rurambo? Twakwitwa bande tutakigera mu Bwiza? Kwitwa bande tudafite Imurenge? Twakwitwa bande tudafite Bijombo? Twakwitwa bande tutagifite gakondo?
Bande tudafite Minembwe, twakwitwa bande tutagifite Mibunda, twakwitwa bande tutagifite Indondo, twakwitwa bande tutagifite Rurambo, twakwitwa bande tutakigera mu Bwiza, twakwitwa bande tudafite Imurenge, twakwitwa bande tudafite Bijombo, twakwitwa bande tutagifite gakondo.
Karibu watazamaji wa runinga ya MENDMIND TV. Hapa tuko jijini Goma nchini DRC Congo, Republique Democratique du Congo. Hii ni nyuma M23 AFC kukomboa muji wa Goma. Hapa tumekuja kumuona activist mpatanishi William Karoti. Anataka kuingia kwa hii klabu, nimejua ako hapa jijini Goma, nikasema acha nikuje nione William Karoti after miaka 8 akikuwa nchini ugenini ama akikuwa mkimbizi kwa nchi tofauti. Amekuwa mkimbizi Burundi, ameenda nchi tofauti Zambia, Kenya, lakini sahii amerudi kwa nchi yenye imemzaa, amerudi DRC Congo, amerudi nchini Congo. Hapa niko jijini Goma kwa klabu mzuri sana, bar nzuri inaitwa Vivas Lodge Bar. Naweza ambia mkaaji wa Goma, kama unataka kukula chakula mzuri, kukunywa bia mzuri, service nzuri, usiende mahali pengine, lakini kuja Vivas. So acha tumuone William Karoti akiingia na tukuje tuongee mawili matatu. Alikuwa ako ugenini, alikuwa ameahidiwa kama akirudi nchini Kongo atakuliwa kama brusheti ama atakuliwa na ugali na akuliwe nyama, lakini leo amerudi nchini, imemzaa. Kesho tuko Bukavu, tuko Uvira, tuko Kalemi, mpaka hadi mahali AFC M23 itakomboa wananchi. So acha tumuone William Karoti na tuongee mawili matatu tukikuwa hapa Vivas Lodge Bar jijini ama vile ya Goma. Na ninaona hii klabu sijui inaweza sema nini. Kuna picture ama foto mingi sana. Naona wakina Mandela, naona wakina Robert Mugabe, Kabila Pere, ninaona wakina Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, naona mzalendo ama patriot President Leti Magufuli wa Tanzania. Ninaona uzuri na ama urembo wa DRC Congo, naona ma elephant ama kwa Kiswahili sijui elephant inaitwa tembo, naona lion ama simba, ninaona kama ni msanii sijui ni nani anaitwa Olivier. So ni kusema hii klabu ukifika ni mazuri juu ya mazuri nyingine. Ukikuja hii side nyingine ninaona wakina Vital Kamerhe, Ninaona watu tofauti, chakula, acha ni zoom kwanza uone hizi uzuri na urembo wa hii club. Kila kitu utataka kwa hii club utaipata wapi? Vivas hapa Goma. Lakini address kidogo nipokee mpatanishi Karoti. Hii Vivas, address ya hii Vivas, mwenye anataka kukuja kwa hii Vivas anaweza ipata wapi?
Mwenye kukuja hapa Vivas akifika hapa New Riviera kwa mwananchi Lukwebo, Bate Lukwebo, akifika hapa pembeni ya bar Freedom, tunakamatana na hiyo bar. Hiyo bar yetu Vivas ndio bar ya kwanza hapa mjini Goma, hapa entre president yulu ya mise.
Kuna wenye wanaweza sema security ya hiyo Vivas. Kuna karibu kaa ya jeshi iko aje? Security hapa iko aje?
Sécurité hapa ni nzuri kabisa kuliko hiyo ya mbele. Hapa watu wanatumia bia, wanakula chakula bila shaka kabisa, tunaona mambo yanaendelea kuliko mbele.
Okay, acha tuongee na mpatanishi Bwana Karoti atuambie mawili matatu gisa najihisi kuingia nchini DRC Congo.
Naisha ni Karoti Notable Niganga, mwana Werwindi, mtoto wa province ya Sud Kivu, mtoto wa ville d'Uvira. Ninafurahi sana première fois après 10 ans, 13 ans bila kuingia muvile ya Goma. Première fois après 9 ans bila kukanyaga mu République Démocratique yetu ya Congo. Après kudefendre na kuexpliquer que tulikuwa tuna vivre na mavampires. Nikasema ya kwamba sitakuwa karibu wala siwezi soutenir babandi. Nikamwambia kama very soon nitafika Goma. Niko Goma, niko ku inaitwa Viva la Ligue, Viva Lodge. Ni bar moja mzuri nilipokea, na niko na miaka 10 siyaona Primus Bracongo. Natenda nione sasa. Nitaniambia ba frère Canada, Australie, Amerique, Chine, Europe, Afrique du Sud na wengine wako Zambie, wengine wako Kenya, Nairobi. Ni Karoti Notable Niganga, mko mnamfuata kwa réseaux sociaux kila siku mkisema ke anaongea imagination haiko sur terrain. Leo niko Goma na nimefika. Niko nata niingie kwanza ku club, niangalie kwanza huyu serviteur kama iko pale, et puis nisikie, niongee na yeye kidogo. Niliambiwa kama ni mtoto wa Ndosho ndo anaservire mwa hii club. Nilisikia hapa bière iko moins cher, chakula iko moins cher, bakongole wote wanapokea. Niko karibu na Maison Lukwebo, route gouverneur ni
Mise
route Musée na
Entre president.
entrée présidentielle.
entrée présidentielle, oui. Na sahi ndio kwenye niko. Ni Karoti, haiko montage. Haiko montage ambayo mnasema ke ni montage, hapana. Mimi nafika sur terrain. Ninasema kwamba merci FC, merci M23 kuwa kwamba mmelibere peuple, na leo tumekanyaga mlongo wetu. Tulikuwa wa contre gouvernement yenyewe ilikuwa sur terrain. Kwa kidnappation, kwa levée, kupiller, détournation, vol armé, mabaya yote ilikuwa mrepublique. Même trafic ole ya kuuliza permis de conduire, ye kwanza anataka kuconduire gari aipeleke mmezo yake, lakini tulisema ya kwamba amani iko, silence iko, discipline iko, respect iko. Ngoja niingie kwanza club nikunye Bracongo. Bwana Monsieur Jean Martin. Niko Goma. Uko na Kenza wayonaga Bracongo wana. Excellence mheshimiwa, nakusalimia. Ngoja nikunye Bracongo kidogo, afu tuongee na Garso wa Ndosho atuambie Goma avant kulikuwa aje na leo kuko namna gani. Merci. Sasa wote kutufuata, si ndio?
Bonjour frère.
Ah, bonjour baba, karibu.
Muko bien?
Ndio, ndio.
Mimi nafika kwa hii club yenu naona ni Viva Viva Class.
Vivas.
Oui, bonjour frère.
Bonjour, bonjour papa.
Muko bien?
Ndio, ndio.
Mimi naona leo nafika kwa hii club. Inaitwa club gani?
Hapa ni Vivas Lunch.
Iko muroute gani?
Iko ku route Musée, donc entrée présidentielle unashuka kwenda ku musée. Tuko ku première route, route principale.
Aha. Na hapa mnakuwaga mna servir nini? Pombe tu ama?
No, hapa tuko na service mbili, tuko na kinywaji na chakula.
Aha. Mko na restaurant bado?
Ndio, ndio.
Na restaurant iko wapi? Kama mtu anataka kununua, ashanunua anataka kukula, anaikalia wapi?
Ah, okay. Tuko na terrasse huku vile ku barabara.
Okay.
Tuko na nafasi ya VIP ni kupanda kule yulu.
Okay.
Ando wakati unapenda chakula kama upendi kala ku barabara unaikala nafasi ya VIP.
Mimi naitwa William Karoti, niko defenseur sana kwa na defendre hii image yenyewe mko nayo leo. Nilikuwa napenda kwanza nisaidie Bracongo. Mnauza ngapi Primus ya kidogo?
Primisa kidogo tunauza 4500, ya kabambi ni 7000 francs.
Unaweza nisaidie hiyo ya kidogo. Na Bracongo hiyo inaitwa King Turbo, ni Turbo.
Sirbo ni nayo ni bei moya, ile ya kidogo ni bei moya ni 4500.
Okay. Nisaidie Turbo kwanza, niko na miaka mingi frère.
Ah, okay.
Unaweza nisaidia kwanza ya kidogo tuangalie siku mingi. Nisaidie hii ya baridi sana.
Unapenda ya baridi ya moto? Ya baridi sana.
Na ya baridi vraiment.
Ah, okay.
Okay, merci. Utanikomprendre, niko na miaka mingi siko Mkongo. Na hii unasema ni ngapi?
Ndio. 4500.
4500 francs congolais. Inaweza kuwa na sato ya dolari, inaweza kuwa ngapi?
Tu ya dolari hizi masiku ambayo tunaishi inaweza kuwa ma 1.5.
Ah.
Donc tukikamata 4500 divisé par 2800 ma 1.6.
1.5. Aha.
Ah, voilà.
Na avant AFC M23 kulibérer mji wa Goma kukuwa pamoja na nyinyi, hii ilikuwa inanunua ngapi?
Ile tulikuwa tunainunua mu bo fasi kwa kuna fasi ziko tofauti.
Aha.
Wakati unaingia mu quartier kwa nafasi ya ma 3000, wakati unaingia mafasi ya maenye iko MP VIP iko ni ma 4000 francs.
4000 francs. Na hii ni VIP bado, ni fasi iko classic parce que Vivas Club ni Vivas ambayo niliambiwa wakati nilifika hapa, niko mwa hii hapa patu karibu na musée, na nikasema keno niko na kiu ya pombe yetu ya depuis, na mimi nikuye niangalie namna gani.
Ni class. Ah, asante. Ya depuis zamani.
Ba fan nataka niwasalimie kwanza. Huyu ni Karoti notable Niganga mwana Werundi, mpatanishi ambaye alidéclarer que no tribalisme ni poison. Akasema ya kwamba hatuwezi kuvivre na tribalisme. Mungu aliumba tribu zote, alikuwa na raison. Akasema ya kwamba Kongo tutaijenga umoja kama drapeau moja. Hatuna drapeau mingi za Republique. Leo nimefika hapa niko na plus de 10 ans si ya kunywaka pombe inaitwa Tribon. Leo niko na furaha sana. So nitaka tuikale kidogo, uniangalie kama tunaweza kala hata pale fasi ya hewa kameme. Tuongee, wewe ni mtoto wa village gani? Ulizaliwa hapa Mgoma?
Hapana, mie nilizaliwa fasi ambayo wanaitwa Bukavu, précisément Nzinzi, ni ma village za kule ma province de Sud Kivu.
Okay.
Tulikia hapa Goma kutafuta bo maisha.
Oui.
Alors naishi fasi ambayo wanaitwa Ndosho ina miaka
Ndosho. Dieu merci, vieux Jean Martin, Président Makis, mlikuwa na information mle Katumbist zini, mnaongelea ke Ndosho inavunja rekodi kwa kutuer peuple. Mnatembewa mna annonce que peuple kona kufa, mnatembea na mavideo za depuis, nakuta Mungu amenisaidia nakutana na garçon wa Ndosho. Na niko sûr que mliniambia Karoti, wewe ni farceur, uko unafanya mamontage. Ah, hauko mrepublique, hauyapatana na mtu wa republique, bali wanakuitani ba collabo. Mambre habari ya Ndosho.
Ndosho kwa saizi tuko salama, tuko salama kabisa, tuko bien.
Avant M23 AFC kuarriver Ndosho ville ilikuwa namna gani?
Ndosho ilisemble difficile sur le plan ya mafaso zote ya maisha, kiuchumi, kiinsécurité.
Tunaweza ikala?
Ndio haina bo haina shida, haina shida.
Unaweza niruhusu ikale? Toa yeye écouteur twende hivi tuikale. It's okay? Tuongee tunaikala. Mimi nakurespecte s'il vous plaît.
Ndio, asante.
Ah, hii inaitwa Tribo King. Karoti Mpatanishi. Hii inaitwa Tribo King. Nakumbuka à l'époque niko République Démocratique, walikuwa wanatuambia kama hii ni dose ya bapapa, dose ya ba vieux marié. Leo nimeipata après 10 ans. Na najua kwamba haitanipa uganga. Bismillah.
Bafan Tribo ikifika Chine, Amerika, Australia, Canada, mnainunuaga na $50. Leo nimenunua na 4000 francs congolais ambayo iko na valeur ya ngapi?
1.6.
1.6. Ay, ay, ay. So merci. Frère, nataka unisaidie habari ya Ndosho. Nimekuya hapa, nilikuwa nakuya kuongea na bafan ambao walisema kama mimi nafanya montage, siko Goma, alifo niende kurompwe na mimi nilikuwa kama vile Willy Ngoma, nilikuwa kama vile bangine wanapiblia no balikia kulibere Goma iko simple. Nataka niulize kitu kimoja. Amani ya Goma avant na amani, si niko na Android.
Ndio.
Nisikia mlituimbia sana kwa réseaux sociaux Android, Android, niko na Android. Avant wakati ya Goma ya hawa ndugu zetu na bako leo wakati tulikuwa na Android hivi na tunaona FARDC na kuya na leo kuko changement gani?
Changement iko mingi, changement iko mingi sur le plan ya sécurité, en tout cas changement iko. Tuliishi Ndosho niko na déjà na miaka 2. Wakati wa ndugu yetu wa FARDC walikuwa, tulikuwa na yenye banaita ka insécurité fasi yote kuanzia Ndosho naendelea kule Mamugunga huko naendelea Kimashini mpaka kule Sake. Tulikuwa tunaishi siku kitu banaita ka insécurité. Ulikuwa hauwezi tembea busiku. Atuko ukitembea kuanzia de 18h mpaka ile ma 20h ukikutana na bandugu.
Nikukate pale avant. Amkuwa mnatembea usiku, amkuwa na militaire na polisi.
Bapolisi walikuwa, mais toujours insécurité iko. Akikukuta tu na telefone,
Nani? Nani akikuta na telefone elixir bale wa polisi wakawa na maltraiter na ndio kwa sécuriser.
bale ba ndugu yetu walikuwa wanaita tuko na bazalendo.
Ah, bale ile coalition balifanyaka.
Coalition ndio.
Ah.
Alors akikuta munjia huko na telefone makuta, atuka hauna bahati. Banazibeba.
Na leo changement ya leo kuko différence gani?
Banazibeba.
Kama unakutanisha milito wa AFC, milito M23 anakuya uko na Android, uko na bare yako unahesabia ama umefunga club unaanza kuhesabia, changement iko ni gani?
Changement. Changement iko tena tena sana. Unaweza enda ulienda mu club, munganda, unaenda kunywa quelque soit fasi, uende mu quartier, uende kubarabara, ukikutana na baba ndugu yetu wa M23 munjia, hata kuna telefone kuna franka milioni ngapi mufuku, batakusindikiza mpaka unafika kwa nyumba. Mais condition iko moya, soda anakusindikiza anakusha kwa nyumba.
Seke soda na kusindikiza anakufikisha kunyumba.
Mais condition moya, uko kuna carte yako na jeton yako ya quartier yenye chef anasinya yako, anakusindikiza mpaka kulupango, kisha anarudia bila kitu yoyote.
Eske niulize bafano, soda kuoblige uwe na document yenye anakupatia bure ni crime?
Haiko crime.
Soda anakwambia nataka ni identifie uko mtu gani, ni dhambi?
Haiko zambi.
Me wakati ya FARDC walikuwa wanatuliza document ama walikuwa wanatuliza nini?
Wakati ya FARDC kulikuwa vitu mingi walikuwa wanauliza, na hata uvionyeshe batakuiba tu. Banakuuliza uonyeshe carte d'électeur, unaonyesha, na hiyo ndio pièce d'identité yenye nchi inajua.
Okay. We.
Mais kuna fasi ingine utafika wanakuuliza est-ce que uko na carte de baptême?
Ah. Et de baptême kwa police.
Hauna. Nayo wanaiuliza kwa polisi.
Na kwa police na certificat de mariage.
Nayo wanauliza. Alors unaona? Atukaa vitu vilikuwa vigumu ndugu yangu, vitu vilikuwa vigumu sana.
Ba membre Jean Martin.
Vilikuwa vigumu sana kabisa.
Président Semakisi. Niko Goma déjà muvili ya Goma. Niko face à face na Excellence Bahati Lukwebo na niko hapa, niko sûr que tuko entouré na gouvernement ya mpya ya Excellence Mheshimiwa Corneille Nangaa. Tuko hapa ya watu wengine. Tunashukuru sana paske tunafika mniveau ya kusema kama tunakutana na frère anatupatia, kuna video ina trend sana ma réseaux sociaux, surtout les katumbistes unis, tujenge amani, les grands ba grands prêtres, tuko tuna garçon wa Ndosho. Ndosho ni kwenu?
Ndosho niko mpangai, naishi miaka 2 déjà, ni kwetu.
Oui, uko déjà ni kwenu.
Ni kwetu.
Kuna video zina circuler Ndosho wako naua watu, banazipublier que no M23 FARDC inaua watu, inamaliza watu. Tuna défendre, tuko l'étranger, wanatuambia hawa ni wafan, hawa ni mambre, ni montage, ni réalité njoo hii. Unaweza niambia nini juu ya problème ya Ndosho?
Kwa wakati kama na hii, unajua kwenye puke mtu arestore amani kuwa 100%, kuna vitu mingi yenye mtu anapashwa parcourir.
Ah. Ah. Ouais.
Bale batu benye biko naua pule moment Ndosho ni bamwizi.
Mwizi.
Bamwizi benye biko bangali banatracasser batu.
Bana uona banani? Nani kona baua?
Banaua na population.
Ndio iko na baua.
Population naua bamwizi.
Ndio video ziko zina trend. Aha.
Njo zile. Ba population nao bamwizi, ona balitoka bamingi munzenze, bamwizi ni bamingi, alors population njo yenye iko na inabaua vile.
Wewe.
Inabaua kabisa.
Kuna video ili trend. Tukiona fuso inakuya Ndosho. Banashuka batu, banafungula milango, banapakula, banapakiza ma television, mafrigo, mabatterie, mapano solaire. Ilikuwa ni wakati watu wanakimbia wanahama, ama zile fuso zilikuwa nakuwa mpiage?
No, unaona kulikuwa occasion yenye ilijiprésenter wakati bandugu walifika, pillage ilikuwa mingi. Alors non, population.
Banani walikuwa na piller M23? Population.
Population ilikuwa na piller.
Aha.
M23 haikugusa kitu chochote kia mtu, ilikuwa njo population njo ilikuwa na ina piller.
Okay. Aha.
Population kabisa.
Tulisikia habari ilienda sana, tukaipata l'étranger que dollar après arrivé à M23 AFC kulikuwa changement ya taux ya dollar. Est-ce que ni vérité ama ni bongo?
Ndio changement ilikuwa hata kwa size ambayo niko naongea na mheshimiwa hapa, dolari tuka na kuko mabadiliko ya dolari.
Bafani mnatufuata huko. Ah. Ah. Okay.
Wakati walifika kuna wale walichanger mu taux ya 2500, bengine wakachanger mu taux ya 2000, mais wakati unaingia mu centre commercial, yani Birere kule vile, unauza ku taux ya 2900 francs.
Ah. Aha. Ah.
Alors na kwa wakati hii ambayo leo siku ile 22, taux mu mabesoins za mingi iko mu 2800 wakati unakuwa nunua kitu, lakini wakati unakia lomba échange kumutu wa boutique anakupatia ku taux ya 2500, maana kuna tofauti.
Ah. Ah. Oui. So leo changement ambayo iko sahi ni différence ya 5000 ya 500.
Wakati no, wakati wa ndugu yetu FARDC ilikuwa kuko tofauti ya mado taux ya 2500 wakati unakia uza mboutique kuko différence ya 3000 francs.
FARDC ilikuwa. Ah. Oui.
Alors wakati unaenda nunua kitu unapana franka, bakurudishie.
Ah.
Donc kuna wakati kuko tofauti kulomba échange na kuko tofauti unakia nunua kitu bakurudishie.
Ah. Sana. Nataka niulize bafani wanakufuata hapa, tuko na plus de 150,000 personnes ambayo inafuata kwa hii écran na inaongea. Bamingi abako sur terrain, bamingi bako États-Unis, Amérique, Canada, Australie, Chine, Afrique du Sud, Inde, Russie, fasi yote, monde même Asie. Wanatufata hapa na wanasema bako wanapata mavideo na mapanique que depuis ama 23 FC ingie Goma watu wako stable, mko vile watu mnafungwa mprison. Est-ce que ni vérité?
Hapana, tuko huru, tuko huru, tuko tunatembea de 24 sur 24 heures.
Ah? Aha. Na wakati ya FARDC mlikuwa mnatembea saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kwa tunatembea unaanzia 6 heures du matin unaamka mkitanda, ene 18 heures ushafika kwa nyumba.
Uchafika kunyumba. Na wakati 19 ikifika hauko, bibi yako anabakia naomba Mungu.
Ndio. Ah, huko kabisa. Ah, tukana nashukuru, nikushukuru Mungu kabisa.
Merci sana bandugu yangu bafan. Acha niseme imfura z'Imurenge ndabashimiye, imfura z'Masisi, imfura z'iwacu Banyamurenge, Banyamasisi, Bakongomani rusange, mvuze ko ndabashimiye cyane. Ndi muri Goma and ngeze muri Goma mu mpamvu zanyu, mu nguvu zanyu, nimwe wabikoze kubera tuhageze hano muri Goma. Nari mfite imyaka igera ku 10 ndari muri Goma, ariko ndashimiye cyane, nashukuru sana ba autorité, ba membre be balibere peuple toka problème na souffrance. Nilidéclarer sana Karoti alalamika réseaux sociaux ka trend sana, anasema que gouvernement yetu ya Tshilombo tunakufa, mnatumaliza, hakuna droit de peuple, hakuna peuple d'abord, mko mna détourner, mna kidnapper. Nikalalamika, député anapokea 21,000 dollars anatia mfuko, peuple yenye limuvote iko nakosa même hata transport ya kwenda kwa masomo, banapokea 21,000 dollars. Mais kiana mwenye alitoa vote yake, voix yake, hana hata kakilalo kwa kuingia mu village, mitoni ilibeba batu. Mauvaise gouvernance. Nikalalamika, wakanipiga makelele, mkabomola nyumba yangu, mkanifanya kisi mnajisikia. Nikakala l'étranger, nikasema Dieu ana existe, mais kuko siku tutakuwa libérés. Nataka niseme hakuna poison mubaya kama tribalisme. Nataka nikuulize rafiki yangu, avant M23 na leo après M23, kwa kitu kanaitwa ka tribalisme unakasentire aye?
Oh, bo leo hii bo zamani tulikuwa tunayua Mnyarwanda ni doki mtu mubaya, lakini kwa wakati kai tunaishi nabo tuko bien, tunachangia nabo, hakuna shida.
Ni dok ni bo
Kitu ya tribalism ni kitu mbaya sana.
Ah ouais.
Inaomba tuishi sasa vile Wakongomani na tujenge nchi yetu sasa vile Wakongomani.
Aha. Ah.
Niende Rwanda nisikie niko huru, Rwanda akuye huku asikie ko huru.
Niende Burundi, Burundi nisikie niko huru, na wa Burundi akuye Kongo asikie niko huru. Tuache mambo ya makabila, mambo ya zamani.
Tulisikia batu bilitrend sana ba jeune fille ya Burundi wako wanatoka Burundi, Rwanda, banakia kutumika ma club. Uko na experience ya club?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Uko na miaka hapa?
Ndio, niko na miaka 5 ndani ya maklab.
Nilipata mtelefoni yangu, kaka Karoti una defendra ka watu, sie ni Barundi, sie ni Barwande, tulitoka kwetu kutafuta maisha. Mais gisi wako na tumaltraiter, tuna souffrir. Ongea, nikalalamika. Nataka niongee na wewe huko Goma.
Ndio.
Mimi nilidefendre niko l'étranger, nilikuwa imagination. Nataka nikuulize, est-ce que mlikuwa mnapata wafie Barundi na Barwande wanakuja kutafuta kazi?
Ndio. Bafie ba Burundi na Banyarwanda ndio banayala katika maklabu za hapa Goma.
Souffrance walipitia ilikuwa ni nini? Ilikuwa inakuwa cause na nini?
Souffrance ilikuwa juu ya mshahara kidogo. Ndani ya maklabu mshahara iko kidogo na yani ba patron nyeita ba manager wetu habatoe pesa kwa kawaida.
Aha. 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 Juu ya sécurité balikuwa bana vivre yaye ba Rwandais fille, ba Burundais fille, batoto ya Uvira, batoto ya Kalemi, walikuwa wanakuja hapa.
Bo ile ndio ile ubaguzi sasa, anatoka Rwanda, anatoka Burundi, anatoka sio wapi, kawabaguzi kiko na kanamutia ile mashaka ile zamani, lakini na kanamutia mashaka ya kuishi fasi ambayo anapenda.
Tribalisme ni poison, nilibambia panda miaka 10. Nikasema hakuna mgonjwa kama tribalisme. Ukikutanisha mwanamke ana vivre na bwana yake wako na 5 enfants, ukitaka kuharibisha ile mariage, leta tribalisme, useme huyu mtoto ni mtoto wa Mnyarwanda, huyu mtoto ni mtoto wa mtu fulani, haiko ulimzaa, ile mariage inakufa. Nasema République Démocratique, tulilalamika tukalia sana, tukasema mon Dieu, uko wapi unanyamaza? Niliambia watu wa fan, niko na experience ya 18 pays d'Afrique, nilitembea ndani même na ma province na ma frontière, nikaona malangue ziko pale. Niliambia watu wa Afrique du Sud, bwana Jean Martin, habari gani? Afrique du Sud iko na si tribu ambazo zinatoka Botswana, Swaziland, Lesotho, Namibia, Zimbabwe na Mozambique. Na bana parler langue zabo za mwa ile pays, na ni matribu ziko pale ambao wazungu waliwakuta na wakawadiviser. Kongole wowote ambaye anajisentir à l'aise, kama wewe ni Mnyabwisha, wewe ni Munande, wewe ni Mnyamasisi, wewe ni Muhutu, wewe ni lugha yoyote ambayo Mungu alikufanya ukajiretrouver mu République Démocratique, tuache tribalisme, tufanye kazi, tupende nchi yetu. Nafurahia sana leo niko Goma na mimi nakupenda sana rafiki yangu. Na hiyo kwamba eske Ndosho sahi kungana lia masasi?
Shukrani kwa Mungu. Hakuna masasi.
Ndosho kuna amani?
Kuna amani ya 100%.
Na kuna wasoda gani sahi?
Sasa tuko na M23 ambayo ndio inasirikile mwingine yote mzima.
Mwingine ya Ndosho.
Ndio.
Merci sana.
Asante.
Mimi ni Karoti, notable Niganga mpatanishi, na leo ni première fois nafika kuongea maklabu na kuongea na watu ya club, na ninafurahi sana kukuona rafiki yangu.
Ndio.
Merci sana.
Asante baba. Asante. Shukrani kwa Mungu.
Karibu ndugu watazamaji wa runinga ya MENDMIND TV. Mimi ni Biamungu Etienne kutoka kwa studio ya MENDMIND TV. Hapa tuko jijini Goma, vile ya Goma nchini DRC Congo. Hapa mbele yangu niko na wa inviter, ninawaona wawili. Ninawapea karibu na asanteni kufuatilia hii runinga yenu ya MENDMIND TV. Mumeona ngisi mpatanishi Karoti amepokelewa jijini Goma. Unaona cortege ya wasoda mbele yake, ako kwa bodaboda. Huyu ndo alikuwa akimubeba kwa bodaboda, mumeona kutoka Grande Barriere akiingia jijini Goma nyuma ya miaka 8-9 bila kufika DRC Congo. Ni mpatanishi amefanya mambo mingi, ameongea mambo mingi kuhusu hii nchi ili Kongo ikuwe wakongomani bila ubaguzi wa rangi ama kabila. Ninawapea karibu na shukrani na nikiomba mfanye sabone kwa MENDMIND TV. Saa hii tuko jijini Goma, kesho tuko Bukavu, Uvira mpaka hadi Lubumbashi na Kinshasa. Tutafika tukomboe wakongomani, wakimbizi wote mahali walipo warudi nchini DRC Congo. M23 AFC inaenda ikikomboa wakongomani na irudishe wakimbizi mahali wote walipo. Hata kama na huyu mpatanishi William Karoti alikuwa amekimbilia nchini ugenini huko nchini Kenya, lakini saa hii Ako hapa jijini Goma, Goma, kesho Bukavu, Uvira, Kalemi, Lubumbashi, Likasi, Nyunzu, mpaka tufike wapi? Kinshasa. Acha niwapee microphone, wataongea wao wawili, tujue hali ya Goma saa hii iko aje. Mbeleni wakati wa FARDC, Wazalendo, SADC, situation ilikuwa kivipi na saa hii iko vipi?
Na salimu wa mambo ya MENDMIND TV. Ni Karoti Notable Niganga Mwanawili ni mpatanishi. Nilisema ya kwamba ninashukuru sana, première fois naingia Goma après 10 ans. Première fois naingia République Démocratique ya Congo après 9 ans. Ninashukuru sana, niko na rafiki yangu, huyu garçon niko naye hapa ameniambia ni motard. Na niliona nimuulize maswali paske nilifika Goma niko na miaka mingi. Nilisikia vitu kwa réseaux sociaux, nilisikia watu walalamika ma réseaux sociaux, tulipata ma video ya hapa Goma, tuliintervenir kwa réseaux sociaux, tulipata ma video ya Ndosho, tuliintervenir kwa réseaux sociaux, tulipata ma video ya Bukavu, ma video ya Uvira, ma video ya Goma. Lakini nilisema ya kwamba avant tuyasema juu habari ya Kisangani, tukasema leo nifike Goma. Rafiki yangu motard, nafikiri mimi naitwa William Karoti, nilikuambia na nilikuita kwa barabara, sikuku intimider, sikukufanyia corruption, ni volonté yako.
Ndio. Ndio. Hapana. Hapana. Ndio.
Na nikataka uniambie réalité. Hapa ni wapi?
Hapa ni BDGL Goma.
BDG. Boya Malamu na Goma. Hii ni langue ya Lingala. Kote ya kule kuna anglais, kote ya kule kuna français.
Voilà.
Inasema boya malamu. Et puis kote ya hapa banaongea Swahili. Nataka niulize rafiki yangu, uko motard.
Ndio.
Problème ya ba motard wakati ya FARDC na wakati ya AFC M23, est-ce que ko différence unaweza kuniexpliquer?
Différence iko kabambi. Kwa majina ni Ishara Biange.
Uko mtoto wa wapi?
Niko mzali wa Kalehe, fasima baneta Nyabibwe.
Aha. Ay, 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 ay. Tulitrain sana bibi, kulisimama gere pale.
Ndio kabisa.
Uko mtoto wa pale?
Ndio niko mtoto wa pale.
Uko marié?
Ndio niko marié.
Uko na watoto?
Niko na batoto 5 na mke mmoja.
Aha. Na unafanya kazi gani hapa Goma?
Nafanya kazi tu ya motard.
Uko na experience ya muda gani?
Niko na depuis 2012.
Sio uko na experience ya miaka plus ya 10.
12.
Plus ya 12.
12, 13, voilà, 13 ans.
13 ans. Aha.
Alors wakati ya FARDC kweli kabisa tulikuwa mtracasserie ya ajabu. Sababu tulikuwa na problème ya baroulage kututracasser. Unaona?
Roulage atakutracasser je? Unajua haiko juu tunapata gouvernement ya mpya tuanze kucritiquer benye vikikuwa. Nataka niyue parce que mimi nilidéfendre AFC M23, nikadéfendre batoto ya Goma en absence ya kuwa hapa sur terrain.
Ndio.
Nikataka niulize walikuwa wanawatracasser je? Uko na moto, uko mbarabara, haukuya kurompwe, ulitembea mgudro, tracasserie ilikuwa ya nini?
Tracasserie kwenye ilikuwa kweli haiko aseme sababu tuko mgouvernement ingine ndio nitawasemea bongo, lakini Goma ni washuhuda. Hakuna mwenye anasahau tracasserie ya PCR mbarabara. Carrefour moya 15 roulage, 10 roulage, TMK 10 roulage, Instigo 15 roulage à la ligne.
Roulage kazi yake ni kuangalia wakati mnatembeza moto mambaya, gari inaenda mubaya, ule roulage wakuwe 15 30 haina problème.
Alors
Problème yenye ilibafanya nyinyi mkuwe déçus ilikuwa ni nini?
problème tufai kwa desi njo hii. Sagisi nina kuya na clear sagisi nilikuleta. Alors mina karibia Carrefour, mina chunga feu rouge na nistope. Niko tu stope pale, akanionea, vraiment ilikuwa ni violence. Akaniona tu ananiraisonner, anakuya anakata contact yangu, sijafaa kosa, naheshimia feu rouge, benzangu ba motard bako ba témoin. Alors ananitia pembeni, namuuliza kosa yangu ni gani? Inakuwa ni kuniminimiser, inakuwa kunivioler. Ali oh 30 000 francs. Haya, niambie infraction yangu ni gani? 30 000, 50 000, 100 000. Akanihurumia, maana najikopesha pale kwa échangeur mbio mbio, échangeur namtilia hata 5 000 ya intérêt, 10 000, mimi aniservir 30 000, Ale njo nagombola moto. Ijapokuwa wenda mwile masubuhi 8h 9h si atumikele makuta. Kwa hiyo njo tracasserie ilikuwa conformément na leo vraiment tuko tunatembea free. Il faut tuseme kweli, tunatembea wazi kabisa, unakuya uko huru, njo ukweli niko nayo kabisa, njo changement. Alors na ba president ya association balikuwa sa benye bo sijue kama bako corrompu habatasema, donc bana tunabaletea malalamiko wapi habajali, njo ile maviolence tulikuwa tunaishi ndani conformément na leo tunaishi vizuri kabisa. Na hii utawala yenye imekuja, niko nasema wazi kama ni Mungu ndio ametukumbuka, sababu tuko huru kabisa, tuko huru.
Bafani nawapenda sana. Bafani wanatufuata kwa hii television MENDMIND TV, na niko sirka leo naingia directement, niko Goma kwa image ya Goma, bulongo ya Goma, kama mtoto wa Republique Democratique.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nilisikia kama balikuwa wana maltraiter batu ya traffic na mambo mengine. Mlikuwa mnaanza kazi saa ngapi na mnafunga saa ngapi?
Oh, pale kabisa unaenda vizuri. Kungambo ya PCR ilikuwa ni ile kukutracasser na hauyatumika me bana maltraiter bana kutusha makuta yenye hauyapata. Vraiment naleta souci sasa, mimi niko marié, niko na watoto tano, ni mateso. Lakini kwa ngambo sasa FARDC yenye ilikuwa hapa ilikuwa maake ni 18h, c'est plus pire. 18h tunarudia kunyumba, tunajificha mwa nyumba sawa vile makuku. Donc ni kurudia wakakuona na moto
Pardon, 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 mnajificha juu ya nini? Mlikuwa na madeni ya watu ama?
Hakuna deni ya mtu, tulikuwa tujue kama ni nini, kama ni ile état de siège yenyewe njo namna yao ya kuongoza sijui. Vraiment niko wazi, niko clair bila oga, balikuwa banatutracasser, banakukamata si, hanione suspect. Vraiment niko mwananchi, sina problème, mais bananikamata, banakamata moto yangu inaingia kule kudepo kuigombola ni 200,000 francs. Aseme juu ya nini?
M23 AFC, ba membre ya M23 AFC Le Monde, ba membre ya M23 AFC hapa Goma, ba président yetu, ba général, ba honorable préparé. Nitaka niseme ya kwamba mimi na remercier sana parce que niko sur terrain mon pays, nilikuwa à l'étranger miaka mingi na nimepata huyu frère motard ambaye Ishara ameniambia Bishara Biange Basoda ni motard ambaye anabeba watu hapa Mgoma.
Okay. Ishara Basoda, Biange, Basoda.
Niko sûr que ville ya Goma unaisentir, unaijua bien.
Ndio, ndio kabisa.
Na nikasema ya kwamba nataka nipose question moya ambaye itatusaidia na un mois et demi ya M23 AFC kudiriger ville ya Goma. Nitaka nikuulize kitu, est-ce que ile matracasserie ingariki jusqu'à leo M23 AFC kuna changement gani?
Changement inakuwa kabambi leo kabisa, sitasema uongo. Leo kunakuwa amani, kunakuwa liberté, kunakuwa kurespecter salongo. Mi hapa déjà niko na jeton yangu ya salongo. Alors ile mbele ndiyo salongo, niko na jeton la mkia kusalongo asubuhi.
Abo. Salon uko na jeton? Manake hivi mimi kama sina jeton wananifanya?
Kama una jeton hauna bahati kabisa.
Ah, journaliste, mimi sina jeton?
Kama una jeton maana ujikaze upate jeton.
Abo, hii jeton ni salongo ya nini?
Ni salongo ya usafi kwa faida yetu sisi binafsi.
Kwenu.
Ndiyo kabisa hapa nchini.
Amwani fanya usafi gouvernorat. Amwani fanya usafi kwa camp militaire.
Banasema hapana.
Mnafaa usafi kwenu.
Kwangu kumlango ni fa entretien kwa avenue yangu, naingia na moto ile majiwe nisafishe, nilipiga mamarto vraiment, na ndio bashefu yetu baisha benye banashimamia bako bien, bana anamaliza na niservir jeton yangu, ndio niko na circuler na amani, na kweli mwingine naona inaangara.
Nilisikia habari moya kwamba Goma mlikuwa na problème ya cholera typhoid. Ilikuwa créé na nini?
Ilikuwa créé na buchafu, na ilikuwa buchafu juu ya nini? Wakati banasema tufe salongo paske balikuwa na maconnaissance na bakubwa, o ni boutique ya ndugu yake ni procureur, ni major, ni colonel, ana mefi hatafanya salongo. Mena nakutana ilikuwa na créer buchafu na mamystike na mamalaria na tupiga hapa. Mena leo vraiment mimi nafurahi sababu na ba patron na ba chef yetu tuko tunakamata marteau, tunafagia, tunakamata bêche, tunazola buchafu, nishaona changement kuwa vile ko propre. Vraiment Mungu abariki hii uongozi yenye imekuja, sababu ninaona ni bahati, ni neema yenyewe imetufikia, sababu tulikuwa kwenye ukoloni kabisa.
Nitaka nikuulize question moja parce que mimi yake ba membre wa fan ya MENDMIND TV na République Démocratique du Congo. Huyu ni Karoti Notable Niganga mwana Wirundi, jeune Congolais libre.
Okay.
Alisema akasema keno il faut nifike Goma nikutana na autorité ya Goma et puis après autorité ya Goma wanaweza nidanganya. Il faut nikutanane sasa na ba membre ba garçon ba natif ya Goma. Niko na garçon moya ni motard, anakuambia kuna plus de 10 ans anatembezaka moto.
Ndio 10 ans.
Nitaka nikupoze question mwana usaidie frère rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeambiwa sana na watu ba fan ya hii television, nimeambiwa sana watu ya magrupe ya réseaux sociaux, bakaniambia que no, mshakuwa déjà maltraité na Barwande, gouvernement AFC M23 ni ya Barwande.
Okay.
Est-ce que unaweza témoigner nini hapa kwa hii kitu?
Ah, ni uongo mtupu. Siaona banatracasser mutu depuis banafika useme vraiment tuko mu liberté, tuko tunatumika 24 heures sur 24 heures.
Ah.
Wakati FARDC haungefikisha même 18h30 banakuzola sagisi gardien na rukia balo papa. Mais leo niko natumika paka bunakucha na mubalabala, niko natumika paka bunakucha mubalabala.
Ai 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 ai. Eh? Hakuna mtu atakusimamisha.
Ah, kuna mtu anatanisimamisha?
Hakuna mtu atakata kwa tanki yako.
Hakuna. Na basoda ya AFC M23 tunababeba kumoto, tulikuwa tunaweza tulipa, mimi banatulipa bien, banatuongelesha mzuri.
Question yangu hapo yafika pale.
Ndio.
Niliambiwa que no hii gouvernement ilileta Barwande. Est-ce que bakongole balibatoa bakatia Barwande manyumba yenu?
Hapana, ile ni uongo kabisa. Bako mumasektere yabo, lakini kila mtu iko kuna nafasi yake. Mimi niko kwangu pale kwa mimi na loger, sababu niko nalipa loyer pale, na au contraire benye balikimbiaka mu makambi basharudia kwa kuma village, banarudia leo, chakula iko hapa kabisa, hakuna tatizo, hakuna tatizo kabisa.
Ah. Ah. Eh. Banarudia. M23 viva. M23 viva.
Viva kabisa, en tout cas, ndio.
M23 viva. M23 viva.
Ah,
AFC viva. AFC viva.
okay.
Nasema ya kwamba ni Karoti Notable Niganga ambaye alisema ya kwamba Bakongole muko Afrique du Sud, Bakongole muko Chine, Bakongole muko Amerika, Bakongole muko Canada, Bakongole muko Australie, Bakongole muko Asie, Bakongole muko Afrika avec Afrique du Sud. Nitaka niwaambie kwamba leo nina arrivé mu République Démocratique yetu ya Congo, na leo sasa tuko tuna expliquer niko Goma, ville ya Goma. Nilikuwa na motard rafiki yangu amenibeba na ameniambia mambo mingi.
Ndio.
Nataka nikuulize kwa organisation, mko na president wa motard?
Oh, pale sasa kabisa njo tunateketea, tunateseka, hatuna wa kutushimamia paske na balikuwa ba président wakati ya FARDC balikuwa habatuteteye, donc habayue magumu yetu si ba motard.
Ah.
Mena sasa kama mnaweza kutusaidia, sababu vraiment motard ni mtu mwenye ni mtafutai.
Eh.
Alors kuna bengi tunasumbuka mwa hii barabara, sababu gani tunakosa bakututetea? Lakini leo niko naona Mungu analeta mwangaza kwetu ili utetezi sasa ukue, mkatupatia mtu mwenye atatuongoza, atakuwa anatusemea na magumu yetu, ile kabisa kusumbuka, donc ile matracasserie na mimi nawaza, lakini tracasserie zinakwenda kuisha hata kama tu yakuwa na kiongozi wa kutusimamia sisi wa tembeza pikipiki.
Eh. Mm. Mm. Leo nitaka niumbie M23 AFC, M23 viva, M23 viva, Excellence Corneille Nangaa Ramba, Excellence Mheshimiwa General Makenga Ramba na wengine wa autorité yako wako nyuma yako. Nitaka niseme ya kwamba nimefurahi sana kutana na huyu jamaa motard.
Ndio.
Ameniambia habari zake za motard na tukaiwa AFC M23 mlikuya hapa kulibérer peuple, kuacha peuple libre, baji prendre en charge ma vie yao.
Ndio. En tout cas. En tout cas. Sûr.
Leo anasema que problème yenye bako nayo hakuna, bako bien, banatumika 24 heures sur 24 heures, hakuna mtu mwanakuya kuwatesesa kama vile FARDC ilikuwa inabatesa, balikuwa wanakuwa wanawasumbua, lakini leo bako libre. Nitaniseme que tutafute nani atasimamia bamotard kwa problème zao. Huyu ni Karoti Notable Niganga mwana weru. Vraiment mimi nawashukuru sana, merci sana rafiki yangu, merci.
Merci.
Mimi naita Karoti, unaniambia jina lako unaitwa nani?
Okay. Jina ni Ishara Biange Basoda.
Ishara Biange Basoda, merci.
Ah, ndio.
Merci sana, nakupenda.
Merci.
Bye.
Ah.
Huyu unaitwa nani?
Nimpe mic eh?
Wewe unaweza enda. Nimero yako ya telefone iandike, niandikie nimero yako ya telefone hapa.
Sasa.
Ndabaramukize mwese fura z'abakongomani z'abanyarwanda b'abakongomani bari muri Sud Kivu, Nord Kivu, bari Kinshasa hose mu isi y'Imana yaremye. Turi kumwe n'umukongomani uvuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Goma. Ndakuramisha inshuti yanjye.
Banyitaga njyewe Amani, ariko nishimye cyane kabisa nga ndi gutembera uko nisa, ndi kwisanzura nga ahantu hose ndi kwakira nta kibazo. Mbere nageraga nga bakanyirukansa bakavuga ngo ndi uwanga, ariko ubu ngubu
Gato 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 gato. Turi kuri FARDC, turi kuri guverinoma ya Tshisekedi yari haba muri Goma. Wazaga muri Goma ukazunguruka ukitwa nde?
njyewe nazaga nitwaga Amani.
Bakubwiraga gute? Abakongomani bene wanyu ba FARDC bajya ba bandi bari muri guverinoma ya kera bakubwiraga gute?
Bambwiraga ngo ndi umunyarwanda, ngo ngende iwanyu mu Rwanda, ariko ubu ngubu sasa nangiye kwisanzura, ndi kugira ahantu
Reka ngubaze utarisanzura. Uri umukongomani?
Ndi umukongomani.
Ufite directeur? Kandi barayiguhaye?
Nibo bayimpaye.
Ugiye kuri vote nawe uratanga vote yawe?
Yose kabisa ndarifite.
Kuri vote yawe bakayirya. Ariko kuri ubuzima bakwita ngo uri umunyarwanda.
Ndi umunyarwanda.
Wigeze utora mu Rwanda?
Wapi?
Uzi utora hano?
Hano muri Kongo.
Ururimi Imana yaruremye, abazungu baraza bashyira imipaka.
Nibyo.
Uyisanga hano. Kandi wisanze abazungu basanze ufite ururimi rwawe rutaravuga urunyarwanda, rwari ururimi rw'Abanyafurika.
Rw'iwacu.
Uyisanga hano, hanyuma abanyarwanda benshi baragenda hariya bavuga ikinyarwanda. Hanyuma abakongomani barakwita ngo wowe ngo uri umunyarwanda.
Ngo ndi umunyarwanda.
Mu moko yose yari hano bavuga ngo wowe uri umunyarwanda, kandi directeur barakayiguha.
Barayimereza tena bazi ko ndi umukongomani, ariko kubera nyine kuvuga ururimi rwa famille, kuko iyo turi bavaze tugomba kuvuga ururimi rwo uhande n'uruhande.
Exactement. Reka mbabwire Abanyamurenge, mbabwire Abanyamasisi, mbabwire Abahutu ba Kongo, mbabwire abantu bose bari hano muri Kongo. Mvuge kwanza ndashimiye M23 AFC, murambe kandi muhagarare, mwaraje kuyobora, mwaza gukura abantu muri confusion twari turimo y'ubwicanyi, y'ubumazi. Reka mbashimire. Kandi reka nshimire umurenge wacu Murambe. Umurenge wacu Murambe, numva ko Abanyamurenge bari kwishima, bari muri Minembwe, turaza kubivugamo mu wundi mwanya. Reka mvuge umuhungu mfite hano, afite directeur ye. Urayifite?
Nibyo, ngiyi.
Hano urayifite? Woye mfashamo?
Ngiyi.
Ajya mana yanje njewe.
Ngiyi.
Iyi na yo ni ibiki?
CPGL
Ni CEPGL ya Rwanda cyangwa iyi tubona hano?
ya Kongo. Ngiyi CPGL.
Hano tubona hano niyo mpamvu nza mvuga ngewe Karoti mpatanishi ngabivuga ko guverinoma twari dufite n'aba bandi bashindikana. Iyi yitwa carte de lecteur, carte de lecteur. Hanyuma ngubaze, iyi ni CEPGL ni y'u Rwanda?
CPGL ni ya Kongo.
Iyi ifite ndabira wa iyi ni ya Kongo se? Ko mbona exactly ni ya Kongo. Uyu ni we aho mu ndabire.
Ni njyewe.
Ugiye mu Rwanda baza ku mubare w'umukongomani yinjiye mu Rwanda.
Banyandika ko ndi umukongomani.
Ndizi visa zose dufite hano, izi nizo visa yahawe, kandi visa y'u Rwanda bayishyize hano bazi ko bayiha umukongomani.
Zose narambukaga. Umukongomani
Hanyuma directeur dufite hano yanditswe carte de lecteur ifite drapeau ya Congo.
ya Kongo.
Iyi directeur warayiguze utahari cyangwa wagiye ugafotorwa?
Njye naragiye baramfotora ngo ndi umukongomani. Ndi umukongomani ariko bari bata
Hari amafaranga watanze corruption ntuvuge, bayikuzanire mu nzu, bayizanye mu nzu, warahagiye urashirika ikumu wowe, ni wowe waje urasinya.
na na yo. Nashize igikumwe cyane. Ndasinya.
Hanyuma iyi CEPGL yo nyibonye ni iyawe kandi ifite amazina yawe, kandi ivuze CEPGL ya Congo, ifite drapeau ya Congo.
Ni yanjye.
Hari umuntu wayikuzaniye muri connexion, muri corruption, wagiye kuyishakira wenyine?
Nawe. Njyewe njyenyine.
Nibyo mvuga kandi ndabivuga. Ngoja niwaambie bandugu yangu Bakongole benye banaongea Kiswahili, benye banaongea français, bako l'étranger, Amérique, Canada, Australie.
Bakoshanza nikimbiza seni ku Munyarwanda.
Nitaka niseme ya kwamba hii tribalism ni poison ambayo tuliwekwa ndani mwili yetu, na hii poison ni poison ambayo itakuwa éliminé na esprit ya maziwa, na esprit ya maziwa ni esprit patriotisme ya kupenda republique, kupenda budongo wetu. Huyu garçon mnaona hapa ni garçon wa hapa Goma, lakini alikuwa mfamia zilikuwa zinaongea hii langue anaongea na hii langue anaongea. Mimi Karoti nilitoka hapa nikaenda Lubumbashi, nilifika Kolwezi, nilifika mu frontière ya Kasumbalesa, nikakutanisha ka tribu inaitwa ya Babemba. Tribu ya Babemba ndio wako na royaume mu Lubumbashi, hatuna royaume nyingine. Le Katanga iko géré na royaume ya Babemba. Nikafika Mozambique, mu République Démocratique de Zambie, nikakutanisha kuna tribu ya Babemba ndio iko ku drapeau ya mbele, ndio wako majorité, lakini bale Babemba ni Bakongole. Bale Babemba banaongea Kibemba ya Zambie. Bale Babemba bado ni Bakongole na bako mu constitution, bako mu république. Mzungu alikuya akagabula mipaka, si kama mzungu alituumba sie. Mzungu alikuonyesha tribu ziko pale zinaenda lwe Tanzania, Rwanda, Sudan, Uganda, Zambie, Burundi, bakaika mipaka. Huyu mtoto anajiretrouve Congo à l'époque ya kugabula mipaka. Huyu mtoto anajiretrouve Rwanda. Wakati avant bazungu tulikuwa tuyajua kama kuna kwa Kinyarwanda. Avant bazungu tulikuwa tuyajua kama kuna kwa Kinyabwisha. Lakini wakati waligabula tukaelewa ke kumbe Mnyarwanda na kwaga Rwanda na huyu anaongea Kinyarwanda. Mais gouvernement tulikuwa na ministre à l'époque Joseph Kabila, excellence, alikuwa anaitwa excellence Mheshimiwa Azarias Ruberwa pasteur.
Tulikuwa na député national ambaye alikuwa anaitwa ex Mheshimiwa Honorable Moise Nyarugabo, balikuwa ba famille ya kuparler langue ya Kinyarwanda.
Ya Kinyarwanda.
None ngubaze ijambo rimwe, reka ndivuge mu Kinyarwanda, reka bakivuge ko bakikanaye, njonza nkita Kinyamasisi kubera Abanyamasisi nibo bakivuga.
Nibyo.
Ngiye kubaza ijambo rimwe, uyumva gute umuntu akwise Umunyarwanda kandi ufite document ya Kongo?
Njye numva bitanshimishije kuko njye ndi umukongomani, ariko noneho abavandimwe bacu najya naragendaga nkababwira, ewa njye ko ndi umukongomani, bajya bansumbuwa ngo ndi umunyarwanda, tena navuka i Masisi ubu ngubu kabisa, tena ntago nzi no mu Rwanda niba hasa gute, njyayo ngiye gutembera ubu ngubu nye nzabaho gute? Bakambwira biriya bizashira, uzatembera nta kibazo, wowe ihangane.
Ngubaze ijambo rimwe, hari icyo wobwira Excellence Sultan General Makenga wakurwaniye, warwaniye ukuri kw'Abanyamasisi, hari icyo ufite cyo wovuga muri aya majambo mbwiye muri document?
Kabisa njyewe anga ukomeza anga nishimye, familia yanjye yose iri kugenda nta kibazo. Sultani Makenga General, Imana imuhe umugisha, igende iri kumushyiraho amaboko yacu twese abakongomani twishimye, batugomboye. Ndi kugenda ahantu hose ndi gushaka, ntabwo nagendaga baranyirukansaga buri gihe, ariko ubu ngubu ngemeze byengeze na BDG, mana we BDG, BDG
Excellence General Sultan Makenga Rambe, intare ya Seremba itinywa n'abatazi kuri.
merci kabisa.
Reka mvuge Imana ikuhezagire.
Kabisa.
Uyu muhezagire ubonye hano niwo, uyu muhezagire ufite hano niwo Imana yavuze ko uzohezagirwa, kandi Imana yabivuze ukitangira, niyo batangiye kubivuga.
Nibyo.
Umuntu wakuye umudepite wahembwaga $21,000 akaba adafite amahoro ni uyu mugabo ndiko ndavugana nawe. Umuntu watoye umuministre wahembwaga $150,000 ni we ndi kuvugana nawe.
Ça 50 000.
Umuntu watowaga umugenerale ngo bamuhezane hano amurinde wahembwaga $85,000 ni uyu wamutoye. Reka mvuge Imana ikuhezagire. Reka ngushimire inshuti yanje, njyewe nitwa Karoti Mpatanishi, notable wa Niganga. Ngiye kubaza amateka yaha hataraza M23 AFC, habaga gute tuza gufata gufotora bene ibi?
Ahangaha nta muntu wageragamo hano, wacaga ahangaha bagahita bagufunga bakakujyana ngo kugufunga iyo ngiyo, mbese nta muntu wacaga hano. Ahangaha mbese turi kwisanzura, umuntu ari kugenda ahantu hose ashaka, ariko ahangaha wageragamo ahangaha ugatanga amafaranga kugira bagukubite agafoto. Ariko nanjye do, nanjye ndi kugenda ndikirema, ariko no do.
Uri kirema kandi bakwica bene kandi uri kirema indi.
Barandashe Abayahudi.
Ayayaya, bavuze neza, bavuze neza. Katuvuge Yesu ni umupasiteri, singiye kuvuga amajambo y'Yahudi n'abandi. Hari uwundi namuvise avuga ngo Bagalatiya, sinobivuga bene ibyo. Reka mvuge mu mvugo z'Abakongomani, ngo Abakongomani mwarababaye. Njyewe mfite imyaka 9 ntari muri gihugu, nirukanze ibibazo waciyemo.
Twaratesetse
Mvuge ko uri intwari, uri mu rwanashaka.
kabisa. Hano ndi anga, hano ni iwacu, nange kuzunguruka ndi kusuhuza abavandimwe. Famille poa,
Vuga Ikinyarwanda wa kivuge kandi ukishimire.
famille ndi salama, hano ni iwacu. Anga Imana ba generali bose bari kwewana, ndabashimiye, kuraje cyane.
Cyane. Okay, merci.
Nzagera ni Bukavu, nzajya gutembera ni Bukavu.
Ndagukunda. Niba ukavuza gutemberayo nzokujana ndakibazo.
Ni by'umusaza.
Nitwa Karoti Mpatanishi, imvugo muvugizi w'amoko yose ya Republika ya Kongo, abe Munyarwanda, abe Munyamasisi, abe nde Munyabukavu, abe Munyakatanga, abe Munyakisangani, mvugira bose.
Merci kabisa. Nibyo musaza. Urakoze.
Merci, merci. Nuko murakoze. Pardon.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.